Na mtazamaji, sasa hivi tuangazie taarifa zinazofungamana na kampeni. Ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga amewahakikishia wafuasi wake kuwa atashinda uchaguzi kwa asilimia kubwa na kuwataka wapinzani wake wa Kenya Kwanza kujiandaa kukubali matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9. Odinga aliwahutubia wafuasi wa Azimio uwanjani Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga, ambapo amesema ngome za Azimio zina wingi wa kura na kuwataka wafuasi wake kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Rũkomo njiarwa ciaku nĩibataire ũtheri Gĩkũyũ.
Martha amempeleka baba nyumbani. Ndiyo ilikuwa kauli ya kampeni za Azimio katika kaunti ya Kirinyaga. Kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua walifanya mikutano katika maeneo kadhaa ikiwemo Gichugu, nyumbani kwa Karua.
Ina thayũ cikũyagwo nĩ arĩa mataũkĩirwo manothingu.
Odinga ambaye alikaribishwa uwanjani Wang'uru amewahakikishia wafuasi wake kuwa atashinda uchaguzi wa Agosti 9 na kumtaka naibu rais William Ruto kukubali kushindwa.
Tuko zaidi ya 65%, tutashinda na zaidi ya 70%. Kwa hivyo sisi hatuwezi kususia uchaguzi.
Odinga amesema ngome za Azimio kote nchini zimeandikisha wapiga kura wengi na kuwataka wafuasi wake wote kujitokeza kupiga kura.
Central na milima je? Milima je? Milima je? Sasa ile Kenya kwisha, watapata kura wapi?
Tuko na numbers. Kama Kirinyaga imekuja ndani, wapi imebaki sasa? Kuliko pale imebaki.
Atia maranjokeria na mĩheehũ.
Huyu mnamuona ndiye rais wa tano.
Odinga na Karua waliidhinishwa na wazee wa Kirinyaga kuwa rais na naibu wake, ambapo walivishwa mavazi ya kitamaduni.
Rais wangu, wewe ni rais wangu. Nimeona marais watano sita hivi wakiniongoza, lakini najua wewe ndio utatoa Kenya kwa umasikini.
Karua akinyenyekea kwa wakazi wa Kirinyaga kumpa Odinga kura, akisema akiingia Ikulu eneo la Mlima na Kirinyaga litakuwa na naibu wa rais.
Wapinzani wetu wanatoa vitisho kila mahali wanaenda, mara ni vitisho kwa rais, mara ni vitisho kwa nani. Mimi nawaambia wakome vitisho, na sisi hatutawatolea vitisho.
Hii wiki na iliyopita tumeenda na baba na mama Murang'a, tumeenda Nyeri, tulikuwa Nyandarua, jana tulikuwa Kiambu. Hawa watu wote wamebadilika na wako nyuma ya baba na mama.
And we also want to tell you, the Deputy President, that we are ready for you on the 9th because we know that we have our votes.
Hii tayari ni kuapishwa. Wazee wametema mate, wametupatia sisi baraka, sio? Na tulikuwa tunaangalia mlima Kenya, tulikuwa tunaangalia mlima Kenya, sio? Ile baraka tunatoka naye hapa Kirinyaga, tutatembea naye Kenya yote mzima.
Baada ya kukamilisha kampeni zake katika eneo la Mlima Kenya, kinara wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua sasa wataelekeza kampeni zao katika eneo la Magharibi, huku wakitarajia kuanza mikutano hapo kesho katika eneo bunge la Lugari na Likuyani katika kaunti ya Kakamega.